Niambie mzee wangu.
Eh bana, fresh fresh fresh.
Mambo vipi?
Mambo mukide, mambo poa.
Umepokeaje ushindi wa leo?
Eh bana, tumefarijika japo wenzetu waliambiwa waje na suti kwa ajili ya kuja kupata matokeo hapa, suti nyeusi wamepata aibu. Si unajua tena kama kawaida yetu sisi huwa tunatoa dozi za uhakika kutokana na timu wenyeji si ilivyo. Kwa mfano kama Kagera sio timu mbaya, ni timu nzuri na mpira wake kila mtu nafikiri anauona.
Jumamosi ndo jambo ambalo linasubiriwa na Watanzania wote, dabi ya nchi. Kwa ulivyo na kikosi chako, ulivyoiona Yanga, unatarajia mechi itakuwaje?
Eh bwana kaka, mechi ya Yanga Simba sisi watu hawawezi kuamini, tuko nayo serious kupita maelezo. Nikwambia kuna watu yani wako sawa sawa na wamejipanga sawa sawa. Kwa mfano ukiangalia kama rafiki zetu wa Kurasini Veterani, mechi watakuwa wako pamoja kitenzi. Kwa hiyo mimi na uhakika sisi tutafanya vitu kana kwamba Yanga wenyewe hawatuamini. Pamoja na jana mechi yao ile wachezaji wengi tu wamejifanya hawajawachezesha, wamekosa pointi. Yaani kwetu sisi, yani sisi ndio watu wa kwanza kupata matokeo kwa gongo wazi na watu waamini kaka. Nachowaambia na Simba wenzangu, tuje kwa wingi, yani kuanzia leo hii kila anayeweza ni akate tiketi mapema, akate tiketi mapema, au wengine waje kesho makao makuu ya klabu.
Hawajapoteza mechi hata moja.
Kaka ndo wanakuja kupoteza kwa sisi hapa yani. Wametuwekea mwenendo na sisi ndo tunakuja kufanya ile kweli kakangu. Tuko sawa sawa, tuko vizuri kabisa kaka.
Washaanza magundu.
Kitu gani kinakupa uhakika sana?
Eh bana, kikosi changu nafikiri mwenyewe nafikiri unakiona, tuko na wachezaji bora, benchi letu la ufundi, viongozi wetu wako sawa sawa. Tuko sawa sawa, yani tumejipanga.
Hiki ambacho kilipoteza mechi mbili mfululizo.
Eh bana kaka, unaangalia na mechi zenyewe tulizopoteza. Unajua unapocheza na kama wale jamaa ambao mguu kushingo sio mguu kuloo, na wanakuja na maagizo maalum tofauti na sisi tunapocheza na timu ambayo inachezea mpira. Najua hawa jamaa zetu watakuja kwa ajili ya kuchezea mpira.
Hizo ngoma zitakwisha tarehe 7, hizo ngoma hakuna.
Kaka, mimi nachokuambia hawatoboi. Simba sio kuku na Simba nyati. Yaani tutawakera sasa hivi.
Yaani sisi ndo kila, yani sisi tunawaambiaga
Kaka, pilau ya mawe kachumbari ya miba pilipili ya misumari hawatoboi kaka.
Brother.
Nasema hivi, tarehe 7 hizi ngoma zitaisha, watazificha ngoma hizi. Kipigo watakachokutana nacho hawatakuja kutarajia, hawajawahi kutana nacho, kitakuwa kipya kama wachezaji walivyokuwa wapya wa Yanga.
Wewe ni mwananchi kumbe?
Tena ni damu mwananchi, nasema mwananchi damu.
wewe, damu hii njano, wewe damu njano tangu lini?
Sema hivi kwa ajili ya usalama ningechana uone kwamba ni njano hii.
Salama. Chana tunamsikia. Chana tukuone hapo.
Sikiamini hivyo viwembe vyenu siviamini. Ila ninachosema sitaki kubishana, tutakutana tarehe 7.
Chana tukuone. Rangi chafu ile. Wewe meno yenyewe meupe tu.
Kipigo kitakatifu.
Umesikia? Mimi nataka kukwambia hivi, ngoja mimi nataka kumsaidia huyo jamaa.
We
Ngoja nikwambie, mechi zao tumeziona zote. Zote mechi zao wanazocheza wanashinda, tunaziona hata ushindi wao. Ushindi wao tunauona kabisa, wa kibwebwebwege, wa kimbeleko, sisi tunauona. Sisi na mbinu zao tushazistukia kitambo sana, yani muda mrefu sana. Alhamdulillah, namshukuru Mungu tumefungwa. Sawa kufungwa, lakini tunaangalia magoli gani, design gani. Umeona hata wachezaji wangu walivyo sasa hivi. Ndio maana umeona ulivyo, yani wamelegea legea kidogo. Umeelewa vizuri eh? Lakini tushajua mbinu zao nini. Ndio maana unaona wanafanya mazoezi sasa hizi. Kwa sababu hao washataka kutuharibu, lakini nawaambiaje? Tarehe 7 iko pale pale. Mimi tarehe 7 nikimkosa goli 5, mimi siji tena uwanjani.
Eh bana, ngoja kwanza basi. Inakuwaje Bigi?
Nikikosa goli 5 mimi siji uwanjani.
Haya bana, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona unajipoza kidogo.
Ah, nakula miwa kutoka Kagera.
Mbona mmoja wakati itakiwa iwe miwili?
Ilikuwa mingi tangu afu ya kwanza mimi nakula miwa tu, nijua hawezi kunisumbua hawa.
ila amemenyewa.
Vipi sasa kwenye game ya mtani wenu?
Kwanza mimi nasema vipi? Mtani huko alipo salamu kazisikia hizo. Kwamba sisi sasa hivi tukisema pila biliani na kwa kama vile tunalitoa dosari. Sisi tunaita pila VPN. Yaani kama ukisema minara sisi tunakupiga tu. Si umeelewa? Ili sio pila biliani tena, ili pila VPN alizuiliki. Yaani kwamba tarehe 7 mtani pa kupitia hana na mtani anakufa tu. Yeah.
Ah, haina noma.
Haina noma mzee.